Kama hedhi yako inafanania na kwenye pedi ya pili, yani picha ya pili inavyoonekana hapo, ni ishara ya kwamba una kiwango kidogo cha homoni ya estrogen, yani kichocheo cha estrogen. Tulieleza kwenye picha ya kwanza ya kwamba hapo estrogen inakuwa nyingi, kwa hiyo hapa ni kama kinyume chake. Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kabla ya kutaja sababu tuongelee kwa nini kuna umuhimu wa kuijua hii, kwa sababu wapo watu ambao wanapata pia hedhi ambayo inafanania na hivi. Kuipata kama hii ni sawa, lakini iwe walau kuanzia siku ya 4 na kuendelea. Tunafahamu time frame ambayo mtu anatakiwa bleed ni siku 3 mpaka 7. Sasa ile siku ya 4 ya 5 ni sawa, ya 6 ni sawa. Japo wapo watu ambao kwenye hiyo pia inakuwa kama somehow brown au muda mwingine kama ina uteute fulani, mucus fulani. It's very normal, ni kawaida, wala usio na wasiwasi. Lakini ikiwa inatokea hiyo kitu mwanzoni, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, au ina persist kwenye mzunguko wote, au unaipata katikati ya mzunguko wako, kuna kitu inabidi ukichukulia hatua. It's not normal, sawa? Na inawezekana labda inaashiria kwamba umepata ujauzito. Sometimes implantation bleeding inaweza ikatoa spots ambazo sio nyingi kama hivyo, lakini ikiwa chache kwa uchache huo, yani chini ya kile kiwango tulichosema cha hedhi ambayo, I mean damu inayotakiwa kupatikana kwenye mzunguko ule mmoja. Dalili au sababu, I mean sababu zinazopelekea hii kitu, ya kwanza inawezekana huyu mtu apati yani yai halitolewi, yai halipevuki likaachiwa. Ishu ya pili ni tatizo la huyu mtu unakuta yupo kwenye menopause au perimenopause, yani anakaribia au tuseme ameshafika kwenye, amevuka ule umri au kipindi ambacho yeye inabidi awe amemaliza hedhi. Lakini ishu ya tatu, mtu huyu inawezekana akawa na upungufu wa madini chuma, yani tunasema iron deficit au iron deficiency anemia. Yani kama damu yake iko chini, so yale madini ambayo yanatumika kutengeneza damu nayo yanakuwa I mean yamekuwa chini, ndio yamepelekea damu iwe chini. Lakini sambamba na hilo, inawezekana huyu mtu ana uzito mdogo, kitu ambacho ni kinyume na yule wa kwanza ambaye tulisema estrogen ipo juu. Kwa sababu hizi inawezekana ukapata issue, lakini tofauti na hapo inawezekana ukawa kuna changamoto nyingine. So kwa maelezo yangu naashiria kwamba pedi ya kwanza na ya pili ni sawa kabisa mtu kupata hedhi ya namna hiyo, lakini itategemea unaipata lini. Kwa pedi hii inatakiwa ipate karibu na mwishoni mwa hedhi. Inaweza ikaambatana na issue ya vitu vinavyovutika au somehow ikawa na rangi kama ya brown hivi. Share makala hii na mtu mwingine ajifunze kama ulivyojifunza wewe, lakini ukiniambia kwenye comment kitu chochote kuhusiana na haya itafaa zaidi. Kumbuka tunasema jitambue, jitibu, jiamini.